Nipo nje kwako hapa.
Umefuata nini muda huu?
Samahani, nilikuwa na maongezi na wewe mkuu.
Okay, nakuja.
Samahani mkuu, wakati naenda kupeleka ile nguvu, njiani kuna kijana alinishika kwa bahati mbaya.
Kama utaleta uzembe tena kwenye kazi na kurudia ujinga uliofanya, itakuwa ndo mwisho wa maisha yako.
Samahani mkuu, haitajirudia tena, ni bahati mbaya tu.
Shika humu ndani kuna kitu. Hakikisha aliyekushika anakishika hiki ili kurudisha nguvu zetu.
Sawa mkuu.
Sina shaka na utendaji kazi wako na kuamini utafanya kazi kwa weledi. Sawa? Haya, potea. Unaonekana una bahati mbaya sana kijana.
Kwa nini?
Nguvu uliotakiwa uipate imeenda kwa mtu mwingine kwa uzembe wa Mima.
Kivipi yani? Nimekaa hapa siku mbili nzima nikisubiri hiyo nguvu, inakuwaje imepotea kile rahisi?
Kumbuka unaongea naye hapa ni mkubwa wako wa kazi. Ina maana hata nguvu ukija kuipata si kwa ajili ya kazi zetu, itakuwa ni kwa ajili ya kupambana na mimi tu.
Samahani, nilipitiwa mkuu.
Jifunze sana kuzuia hasira zako.
Kwa hiyo inakuwaje tena mpaka hapo?
Haina haja ya kuendelea kuwa hapa. Nenda nyumbani ukapumzike mpaka tutakaporudisha nguvu tulioipoteza.
Mbona sasa umesimama?
Mimi nahisi kama siko sawa.
Sasa utakuwaje upo safi? Tumetoka nyumbani uko vizuri tu.
Wachukua tu mzigo, ngoja mimi nirudi nyumbani.
Ah.
Mambo.
Poa, umepajuaje napoishi?
Ah, nimeulizia.
Kwani unanifahamu?
Hapana.
Sasa umeuliziaje na unifahamu?
Unajua siku zote mti wenye matunda haujifichi, huwa unanukia.
Ah, karibu.
Niambie.
Unajua nini? Juzi yale maneno yako yalinibadilisha sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba niwe rafiki yako. Nahisi nitajifunza mengi kutoka kwako.
Ah, wow, vizuri. Usijali kwa sababu napenda mtu mwelewa na anayetamani kujifunza zaidi. Ya, karibu sana.
Asante. Alafu kingine, nimekuletea zawadi.
Mdogo wangu, mbona umerudi?
Ah, nimejisikia kurudi tu kaka.
Na Abduli umemwacha wapi?
Yeye kaenda kuchukua. Mungu ni mwema.
Mdogo wangu, mbona sio kawaida yako? Umekuja na Bible unaimba, hujamsalimia hata mgeni.
Kuna nguvu mahali hapa linakutana na sio nguvu za Mungu. Ni vyema tufanye maombi.
Usijali mdogo wangu, kaka yenu niko vizuri kuwalinda na kuwatetea. Hakuna chochote kibaya kinachoweza kuja hapa, sawa?
Moyo wangu unanisuta, tufanye maombi.
Mi naomba niende, nitakuja siku nyingine.
Ungesubiri tupike mgeni, wende umekula.
Hapana, usijali, nitakuja siku nyingine tu.
Basi karibu tena.
Aya, asante.
Kaka, huyu mgeni hana nia nzuri kwako.
Unajua mdogo wangu, kuna watu hawanaga kauli nzuri kwa wengine. Yule kuna kitu alidondosha nikawa nimemuokotea. Sasa wakati namuita ili nimpatie, hakutumia kauli nzuri kunijibu, lakini nilimshauri vizuri na hisi alivutiwa na ushauri wangu, na ndio maana ameweza kuulizia na kuja hapa kwa mjomba.
Hapana kaka, hana nia nzuri kwako, na Yesu kuna kitu kakufanyia. Ni vyema twende kwa mchungaji kwa ajili ya maombi.
Kaka Keni, Abdul anapigwa kule.
Abdu, nani amekupiga?
James.
James ndo amekupiga? Twende nipeleke.
Samahani mkuu, nilikuwa nakaribia kurudisha nguvu, lakini kuna kibinti kidogo kimetokea, inaonekana ana nguvu kutushinda sisi.
Hakuna mwanadamu anaweza kutuzidi nguvu sisi. Sema nachokiona, unazidi kuleta uzembe.
Hapana mkuu, ni kweli, amini ninachokwambia.
Halo mkuu. Sawa mkuu, nimekuelewa.
Mambo vipi?
Poa, inakwaje?
Wanaume mpiga mdogo wangu.
Huyo sio mtoto huyo, huyo ni mkubwa huyo, anajua kwamba hiki ni chombo cha moto. Inakuwaje yeye anacheza kwenye barabara? Nimempigia au ni anisikii? Huyo kiziwi au?
Kwa hiyo umeona kumpiga ndo njia bora kumuelekeza, au sio?
Huyo sio kumpiga tu, yaani mimi nilikuwa namuua.
Wanisikize nikwambie kitu bro. Cheza na kitu chochote, usicheze na wadogo zangu. Naweza nikafanya kitu chochote kwa yeyote anayeonea wadogo zangu.
Wewe unasemaje baba? Mbona kama unanichukulia unaniweza sana?
Au sio? Kwa wanangu mnanitafutia kesi, mnampiga ili onekane nimempiga mimi, sio?
Sasa mwenetu umekuja umeanzisha vurugu, umempiga, unategemea nini sasa? Tukusaidieje yani? Wewe ugomvi wako maliza naye mwenyewe.
Ni watu wabaya.
Kuna kazi nataka uifanye.
Ndio mkuu.
Shika. Unatakiwa umpelekee hicho kidude. Humo ndani kuna kitu. Akishika nguvu yetu itarudi.
Baada ya masaa 12 atafariki dunia, ndipo nguvu yetu itapoanza kufanya kazi.
Mkuu, mbona unanipa kazi ngumu sana? Kwa sababu yule Keni kwenye maisha ya kawaida ni rafiki yangu, tunasaidiana mambo mengi sana. Inakuwaje hivyo sasa mkuu?
Umeweza kuutoa uhai wazazi wako wote wawili, unashindwaje kumtoa uhai mtu ambaye hujashia naye hata ziwa moja? Unatakiwa ifanye hiyo kazi.
Sawa mkuu.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye.
Naomba niambie ulikuwa wapi?
Ni majukumu tu ya kikazi mke.
Nimejaribu kukupigia simu haupatikani. Mume wangu, ulikuwa wapi?
Hivi ni kipi wewe unakosa kwani hapa nyumbani? Si unakula vizuri?
Mume wangu, chakula sio kitu zaidi yako.
Mimi naomba niache. Please nakuomba niache. Kichwa changu kina mambo mengi sana. Kiko sawa. Sawa.
Nilikuwa nahitaji mimi kama mke nijue ulikuwa wapi, yani ulikuwa sehemu gani? Naomba niambie ili niwe na amani. Kumbuka nafu hauna amani hapo ulipo, yani umekaa kama kihuzuni. Nakuomba.
Niache kitu gani ambacho wewe?
Mke wangu, mke wangu, mke wangu,
Mume wangu,
Modi saa ngapi?
mume wangu, hebu naomba niache nilale, nina usingizi.
Na umepita wapi na ikiwa mlango nimefunga?
Mume wangu bwana, sasa mlango ungefunga mimi nimewezaje kuingia ndani?
Mke wangu, sipendi hizo tabia zako ulizokuwa nazo. Unanichanganya sana mke wangu.
Mume wangu, saizi ni usiku, tuepushe hizi kelele, majirani saizi wamelala. Kwa nini watusikie sisi tu? Kesho tutazungumza ya mambo yataisha tu.
Hawa ni ndugu zako, haipasi kila wakati mnagombana gombana, inakuwa sio vizuri, inapaswa muheshimiane. Sawa mjomba?
Sawa, nimekuelewa mjomba. Wakijisikia kurudi nyumbani watakuja.
Mjomba, mimi sina tatizo kabisa, ila huwa najisikia vibaya sana navyoona kaka mkubwa ambaye ndio anatakiwa aongoze wadogo zake ndo anakuwa wa kwanza kuwaonea.
Haya mambo si yameisha, mbona unarudisha mambo nyuma?
Aa, Sikiliza nikwambie Mudi, nyinyi mshakuwa watu wazima sasa hivi. Sasa mnapofikia kugombana gombana kila muda inakuwa sio nzuri. Au mnataka mpaka mizimu ya wazazi wenu kule ikasirike iinuke, nyinyi ndio mtajisikia mko sawa sawa?
Sasa hapo mjomba unafika mbali, ameingiaje sasa masuala ya mizimu hapo? Anyway, kwa sababu mimi hapa kuna issue kidogo inabidi nikaifanye. Kwa hiyo wakijisikia kurudi nyumbani watakuja.
Basi we makini bwana.
Toka tuwapoteze wazazi, bro kabadilika sana, na sijui kitu gani huwa kinambadilisha.
Nishamwelekeza kila kitu. Kwa hiyo wewe kama ukiona bado anaendeleza, njoo niambie.
Sawa mjomba.
Shikamoo baba.
Marhaba.
Vipi Keni?
Poa, ni aje?
Nakunywa soda.
Nashukuru sana mwanangu.
Sawa baba, mna shida.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante.
Unanusa, umejuaje kama nipo kwa mjomba?
Au siwaze mshikaji wangu, mbona kawaida tu.
Ah, sema mwanangu Rozi, sasa hivi umebadilika sana, si unatoa wapi vichenji? Unajua niko naweza kutongoza, nitakuogopa sasa.
Kawaida ndugu yangu, si unajua mimi sina baya.
Au sio?
Kwa hiyo siwaze wala nini.
Ah, natamani kujua hiyo surprise ulioniandalia yani. Mdogo wangu, mbona umekuja unakimbia? Kuna tatizo?
Kaka, kuna nguvu mahali hapa zinavutana, sio nguvu za Mungu.
Rozi, mbona hivyo? Umekuwaje?
Kawaida tu Keni, usijali.
Ni bora turudi nyumbani kaka.
Hapana mdogo wangu, kuwa na amani, hakuna chochote kibaya, sawa eh? Ah, we nenda nyumbani, mi nikirudi nitakuletea zawadi mdogo wangu.
Keni, tutaonana wakati mwingine. Kuna dharura mara moja nimeipata.
Ah, ni amani lakini.
Usijali, ni amani Keni. Mkuu, ile kazi ulionipa nimeishindwa kabisa mkuu. Yule Keni ana mdogo wake wa kike, anaonekana sio mtu wa kawaida kabisa, ana nguvu za ajabu. Kwa maana alivyonisogelea nilihisi mwili wote uliwaka moto mkuu. Kwa hiyo mkuu, kazi nimeishindwa.
Umeshamaliza ile kazi?
Nazungumzia ile kazi? Mbona muda mrefu sana nishaimaliza ile kazi.
Safi, unaonekana una juhudi katika kazi.
Na ushapata taarifa ile nguvu tuliokuwa tunaisubiria imepotea?
Kwanza mimi nataka kutoka katika hichi chama, niishi maisha yangu ya kawaida. Nimechoshwa na hichi chama. Sasa unacheka nini? Ina maana taarifa yangu ya kukwambia nahitaji kutoka katika hichi chama ndio inakufanya ucheke hivyo?
Ukifanikiwa kujitoa, na mimi utanipa mbinu ya kujitoa, maana unaona kitu ni rahisi sana. Huenda mimi ndio sikuelewa mkataba labda.
Kama ninavyomjua.
Yaani, acha tu.
Njoo Savoi mara moja.
Haya, kwa heri.
Ah, bye.
Ah, bye. Shika.
Marhaba, ujambo?
Jambo.
Hivi unajikuta nani wewe? Unajiona keki sana eh? Kutembea na wanaume za watu, si ndio?
Samahani dada, mimi mbona sitoki na mwanaume wa mtu?
Ah. Kama unataka kuona upande wangu wa pili uko vipi, endelea kuwa karibu na mume wangu. Nitakutoa maisha yako.
Kaka, kwa naongea naye kule anapigwa kule.
Wapi? Anapigwa?
Sijui umenielewa eh? Iwe mwanzo na mwisho. Kijana,
Naam boss.
nifanyie kazi yangu nilokuambia. Nibakishie macho tu aone njia ya kurudi kwao. Sijui umenielewa?
Ba mdogo mwachie, mwachie ba mdogo kanisaidia.
Okay, samahani bro.
Sawa, ila wakati mwingine elewa kabla ya kutenda.
Inakuwaje, mbona uko hivyo?
Kuna mdada katokea anasema anatoka na bwana wake.
Una hakika una mazoea na mwanaume wote wa mtu?
Hapana ba mdogo, sijazoeana na mwanaume wowote yule.
Okay, asante kwa msaada wako.
Sawa.
Mimi naitwa Jordan.
Mimi naitwa Kenny.
Mimi ni mgeni kwenye huu mji. Huyu ni mtoto wa kaka yangu ambaye kwa sasa ni marehemu. Kulikuwa na hali ngumu sana nyumbani. Imefikia tamati, huyu alitoroka kuja huku mjini. Nilifurahi sana kukutana naye mwanangu.
Vizuri, shukuruni Mungu, naamini ndo kawakutanisha.
Ni jambo la kumshukuru Mungu pia nashukuru sana kijana. Unaonaje tukapita nyumbani leo ukamuone na mamako mdogo?
Nilitamani sana mdogo, lakini mambo yenyewe kama haya na nawahi kazini, nitapita tu siku nyingine.
Okay. Basi sawa. Lakini natakiwa upange siku ufike nyumbani ili upate kupajua na pia umjue mamako mdogo.
Ah, ba mdogo.
Ah, bye.
Ah, bye.
Wajomba zangu, leo mnarudi nyumbani, sawa? Ehe. Sasa mkishafika nyumbani, kaka zenu hawa muwe mnawaheshimu. Sio wanaongea hili na nyinyi mnafanya hivi, wakifanya hivi na nyinyi mnafanya hivi. Sababu Mary, umenisikia vizuri?
Ndio mjomba.
Ehe. Hilo moja. La pili, nataka shule. Naomba kwenye shule mfanye vizuri sana. Yaani akili zenu ziwe zinafanya kazi shule.
Nitafaulu mjomba.
Wewe utafaulu kweli?
Abu, unaanza sasa Abu. Unaanza kumkorofisha dadako, unamtania dadako.
Sio kama namtania au kila kitu anajua mjuaji, kila kitu anajua yeye tu.
Mkifaulu vizuri, zawadi mtapata.
Sawa mjomba.
Haya, nendeni mkajiandae muondoke.
Kwa hiyo unajifanya mjuaji kwa kila mtu ili ujulikane bora kuliko mimi, au sio?
Haya ni mawazo yako tu, lakini kukubali Jumapili tuende kanisani, utakuwa mtoto mzuri.
Ah, kwa mimi nakusomea kesi hapo naleta mambo ya kanisani, au sio? Sasa mbona kina kaka Keni hawaendi?
Kwa hiyo kama kina kaka Keni hawaendi na sie tusiende, huenda watajifunza kupitia sisi.
Mjomba, si acha turudi hapo nyumbani, ubaki salama.
Lakini sasa Mudi kama ataendelea kusumbua, unanifahamu mjomba? Basi itabidi tutumie njia ya kisheria zaidi kama atakuwa hataki kunielewa.
Mjomba, sisi hata hatusumbui, ila hataki Mary akae pale kabisa.
Sasa Mary kama ndo tatizo, sasa si umwache tu akae hapa.
Hapana, huenda hampendi kwa sababu sio ndugu yetu, lakini anapaswa aelewe kuwa wazazi wetu walimsaidia akiwa mdogo sana yule mtoto, wakamlea kama sisi. Tutakuwa na roho mbaya sana kama tutamtenga. Siwezi kuruhusu iwe hivyo. Ah, mjomba, sisi ngoja tuende, lakini mpigie shangazi arudi bana, maana huku kumepoza sana.
Ah, haina shida mjomba. Shangazi yako ndo anamalizia malizia kulima. Karibuni anarudi, pata changamka sasa hivi anarudi.
Ah, sawa mjomba, ubaki salama.
Haya.
Ah, bro, upo serious tuko tunaishi hapa?
Ndiyo, tutakuwa tunaishi hapa.
Siku hizi unatoa wapi pesa? Mbona unishirikishi ndugu yako katika michongo?
Usijali, nikifanikiwa wote tumefanikiwa.
Lakini bro, pesa uliotumia kodi ya nyumba si bora tungeongezea katika biashara alafu tukaendelea kuishi katika nyumba yetu ya urithi.
Usiwe na shaka, kwa maana kazi niliyoipata mshahara wake ni mnono sana.
Natamani wazazi wetu wangekuwepo wakajivunia matunda ya watoto wao. Sina mimi nikoje, wana sasa eti namkumbusha machungu.
Kipenzi, kipenzi,
Oh, wife.
babangu, niambie kipenzi changu.
Safi.
Safi vipi? Mbona kama vile hauko happy?
Hamna, nipo kawaida tu.
Hapana, nakuona kama una mawazo sana.
Ni kawaida kwa mwanadamu kuwaza, mke wangu usijali.
Unajua kwa sababu gani kipenzi?
Yes.
Kule tulipokuwa tunaishi ulikuwa happy. Sasa hivi nakuona kama una mawazo sana.
Hamna, nipo kawaida tu, usijali.
Kweli? Mi napenda uwe happy.
Okay. Basi usijali.
Basi acha nielekee ndani nikakutengenezea juice.
Wow.
Nahitaji kujiondoa katika chama, niishi maisha yangu ya kawaida.
Bila shaka ulisoma mkataba na ukauelewa, ndio maana ukasaini. Hiki chama ukijiunga ndio imeisha, haruhusi kutoka. Kuhusu mambo mengine, rudi kasome mkataba vizuri, kuna majibu ya maswali yako. Jambo lingine la msingi, huu ni wakati wa kafara. Na nguvu ya kutuwezesha kufanya kafara ilienda kwa mtu asiyejua kuitumia, hivyo inatakiwa afe ili nguvu iweze kurudi. Lazima afe.
Mkuu, huyo ni ndugu yangu.
Kama uhitaji afe, basi mshawishi ajiunge na chama au sura yake itumike kwenye kufanya kafara.
Meli, si nikwambia wewe kwa mjomba? Umekuja hapa tena kufanya nini?
Samahani kaka kama nakukosea, lakini napenda sana kukaa na nyie.
Mtoto mzuri ni yule ambaye anasikiliza wakubwa wake. Wewe si nishakwambia ukae kwa mjomba kule? Sasa nisikilize, nakupa nauli, ufanye haraka urudi kwa mjomba, sawa?
Mudi, Mudi, shida nini? Mbona unamfokea mdogo wako?
Hamna, Meli inabidi abakie kwa mjomba.
Kuna sababu gani ya Mary kukaa kwa mjomba? Unajua Mudi, usitake kuweka rekodi mbaya kwa wadogo zako. Hawa ni wadogo zetu, tutaishi nao, na kama shida ni nyumba ulioipangisha ya urithi ipo, tutaishi, lakini zingatia kwamba inapaswa uwe mwema kwa watu, nazidisha wema ukiwa juu yao, kwa sababu kuna muda utahitaji msaada wao wakiwa juu yako. Hawa ni wadogo, lakini kesho wakubwa. Mary, twende ndani.
Mke wangu, mbona umerudi tu na cha kupumzika tu, umerudi tu na kurupukia kazi. Kwani usipumzike kwanza kidogo?
Nitapumzika vipi mume wangu? Tangu nimefika nimekuona upo sawa. Kwani kuna shida gani baba?
Ah, ni kweli mke wangu bwana, siko sawa.
Nini shida?
Unajua mke wangu, Wale watoto walioniachia dadangu, kuna yule kaka yao Mudi. Mudi ni msumbufu kweli kweli,
Kafanya nini tena mume wangu?
anawasumbua ndugu zake.
Mm.
Na nasikia sasa hivi kanunua nyumba. Sasa sina uhakika hiyo nyumba alionunua pesa kapata wapi.
Ona.
Isiwe kauza ile nyumba ya dadangu kawadhulumu wenzie, yeye akaenda kununua nyumba kule. Lingine kuna yule Alikani, yule mdogo wake Mudi yule. Yule naye majirani ananiambia naye kapata sijui na matatizo gani. Akikuangalia hivi macho yakiwaka, we chini mweleka. Na yeye sijui kapatwa na majanga gani. Inabidi niende kwa mganga kwanza, kwa mtaalamu Kimanzi chana, ili niende nikaangalie hapa kuna tatizo mke wangu.
Hapo hamna tatizo mume wangu. Inabidi tu tumuombe Mungu. Kila kitu tumtangulize Mungu mbele. Atatusaidia.
Ni kweli mke wangu unachosema, bila kumshirikisha Mungu katika mambo yako, make Mungu ndo kila kitu. Lakini Mungu naye anasema kwamba jilinde na mimi nikulinde. Basi haina shida, tutaangalia tunafanyaje.
Hadi leo mmeshindwa kufanya kazi niliyoagiza.
Mkuu, yule kijana na mdogo wake wa kike ana imani ya Mungu thabiti, na ndio maana tunashindwa kufanikisha jambo letu.
Ndiyo maana kifo kitoki ndani ya nyumba yako. Tunatakiwa tujue thamani ya nguvu tulizokuwa nazo, sawa?
Ndiyo mkuu.
Mudi yuko wapi? Yule kijana ananijaribu sana. Kuna kila ulazima wa kuheshimu misingi yetu ya kufanya kazi. Nimwaita hapa, ajenda kuu ni kujua tunafanyaje kurudisha nguvu iliyotupotea. Lakini vile vile yule kijana aliyechukua nguvu, sura yake itatumika kwenye kutoa kafara. Tumeelewana?
Ndiyo mkuu.
Sasa kama nilivyokuambia shoga yangu, yule mimi ni kaka yangu. Tuna miaka 10 sasa tangu wazazi wetu walipotoka. Na ndipo yeye akaanza kutajirika. Na baada ya yeye kutajirika tu, ndipo hapo mimi na yeye tukawa hatuna tena maelewano mazuri. Na huo ndo ukweli, wale wana mambo yao. Unatakiwa uchunguze kwa makini mumeo. Tena uchunguze kwa makini.
Wadogo zangu, nimewaona toka juzi tukiwa kwa mjomba, ni kama mlikuwa hamuelewani. Lakini maisha sio vita. Maisha ni kuteteana pale unapoona mwenzio anaonewa. Tuko sawa?
Ndio kaka.
Na mwenzio anapokukosea unapaswa kumueleza kwamba umenikosea hivi na hivi, na akikuomba msamaha msamehe.
Lakini kaka, ni vizuri kujifunza kupitia makosa mengine.
Ya, uko sawa mdogo wangu.
Unajua wazazi wetu hawakuwa na sali, inabidi sisi tuwe tunasali ili tuwe salama na tuweze kuwaombea wazazi wetu.
Hivi Esther una shida gani lakini?
Shida gani?
Ni nani alikwambia upekue draw zangu zile?
Mume wangu, kuna vitu nilikuwa natafuta.
Vitu gani unatafuta Esther? Ha? Ni mara ngapi nakuelezea kuhusu zile draw usipekue pekue?
Mume wangu, naomba unisamehe.
Tena ushukuru ile draw ya pili ndio upekue. Ile ya kwanza naomba usije ukaigusa. Ili onyo ni la mwisho nakupa.
Sasa mume wangu, naomba unisamehe.
Please naomba usinitafutie sababu. Ndugu zako kaja nikawabeba kichwani. Sitaki jirudie tena. Okay.
Na baada ya yeye Tajirika tu. Ndipo hapo mimi na yeye tukawa hatuna tena maelewano mazuri. Wale wana mambo yao, unatakiwa uchunguze kwa makini mumeo. Umefuata nini nyumbani kwangu?
Acha kunifuatilia. Ulichoongea na mke wangu chote nimekijua. Sitaki uongee tena na mke wangu. Nakupa onyo la mwisho, ikitokea unanifuatilia tena.
Hivi una nini we mtoto eh? Mbona kwa mtundu sana hivyo? Juzi umekosokoswa kugongwa na mapikipiki, leo tena kwenye miti. Umefuata nini huku kwenye miti? Sasa leo nakunyosha bila ganzi.
Kaka inauma. Kaka. Kaka naumia.
Tulia, mimi ndo nimekutuma uje kucheza huku. Subiri wewe, ndo unapona.
Kaka nauma. Naumia sasa.
Tulia,
Kaka.
tulia wewe, mtoto wa kiume. Sifa ya mtoto wa kiume huwa anaumia ndani kwa ndani, huwa haoneshi maumivu yake. Sawa? Aya, nyanyuka utembee nione.
Kaka. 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 Kaka.
Ibu, Ibu, kaka, Ibu, Ibu vipi Ibu?
Ibu, Ibu. Kaka. Kaka. Kaka njoo. Ibu umekuaje rafiki yangu?
Ibu, Ibu, kaka, Ibu,
Kaka njoo. Sisi tumeshangaa tu ghafla.
Mdogo wangu. Kwani Ibu, mdogo wangu kimekuta nini kwani?
Ibu, Ibu.
Mbona sielewi jamani?
Ee Mwenyezi Mungu, tuepushie mabalaa yote, maana ndio mwanzo wa kila kitu. Bila wewe sisi hatuwezi. Kaka,
Kaka.
Eh. Ah.
Vipi?
Sawa, vipi mdogo?
Poa.
Vipi, mbona hivyo, kuna tatizo?
Hamna tatizo kaka, tuko tunakuamsha uamke.
Meli yuko wapi?
Ameenda hivi mara moja.
Wapi?
Sijajua.
Mudi, Meli yuko wapi?
Mimi najuaje kuhusu Mary? Kani yule mtoto mdogo au?
Mudi, kama kuna kitu umemfanya mdogo wako.
Alafu Ken wewe ushaanza kuniona kama vile unaniweza sana eh? Kwani yule mtoto mdogo kusema labda mimi niwe namchunga?
Mudi, shida nini? Mbona unamfokea mdogo wako?
Hamna, Mary inabidi abakie kwa mjomba.
We Meli, wewe Meli,
Kaka,
Naam. Umetoka wapi Mary?
nilivyoona hauko sawa nikaenda kwa mchungaji, lakini kwa bahati mbaya sijamkuta.
Mary, mimi mbona niko vizuri, hata usiwe na wasiwasi. Umepita kwa mjomba?
Hapana.
Basi kwa sababu sio mbali na hapa, tupite basi tuwasalimie afu tunaenda nyumbani.
Sawa.
Shangazi huyo.
Eh, karibuni.
Asante sana shangazi.
Karibuni.
Yeah.
Karibuni.
Umekuja lini shangazi?
Nimekuja tangia juzi.
Eti eh?
Eh.
Sisi tumefurahi sana kukuona shangazi.
Ah, na mie pia karibuni sana.
Mjomba yupo?
Yupo ndani huko.
Oh, shambani huko vipi?
Safi tu.
Sisi bwana tunamshukuru Mungu.
Mm.
Juzi kati tulikuwa hapa bana, tumekaa kama siku tatu nafikiri.
Nilikuja nimeambiwa kuna shida shida.
Kawaida tu shangazi.
Ah, vipi Mary nawe mwanangu ujambo?
Mimi sijambo shangazi.
Mjomba.
Yeah.
Mume wangu tunaingiliwa na wageni hapa.
Ah, karibuni sana mjomba.
Mm.
Karibuni sana wajomba zangu.
Asante sana.
Karibuni sana.
Yeah.
Za nyumbani.
Sisi tunamshukuru Mungu.
Karibuni sana.
Asante sana.
Mke wangu niambie.
Safi tu, wageni ndo kama hawa, inabidi tuongeze mchele tupike mwingi hapa.
Ndio.
Bwana, sisi hata hatukai sana, tulikuwa tumepita pale hivi tukaona tupite kusalimia bana, maana sio mbali na tulipokuwa tunaenda.
Ah.
Mpate hata maji.
Sijali shangazi.
Aha.
Ah.
Sasa mimi kuna kitu nilikuwa nataka nikuulize mjomba. Eh? Nimepata taarifa huyu ndugu yako Mudi
Sawa.
kwamba amenunua nyumba. Lina ukweli ila?
Nyumba hapana, hajanunua lakini amepangishwa ile nyumba. Kwa hiyo sasa hivi hatuishi kule nyumbani, tunaishi katika ile nyumba ambayo amepangishwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo si kuhusu kununua, hapana, amepangishwa tu.
Sasa yeye kama amepangisha hela hii amepata wapi? Kwa sababu mimi ninavyomjua yule mambo yake ana kazi. Yeye kazi yake kudanda danda tu. Unaona maana hela hii ametoka amepata wapi ya kupangisha?
Mjomba hii mwenyewe nilishangaa, unajua hakuwa na kazi lakini sasa hivi kapata kazi nzuri tu. Kwa sasa hivi ana kazi, nafikiri ni kama miezi miwili nadhani ameanza kufanya kazi. Mwenyewe kwa sijui, ndo amekuja kuniambia majuzi kati tu hapo.
Kwa hiyo na nyinyi wote ndio mnaishi humo.
Ndo tunaishi pale sasa hivi.
Ah.
Yeah.
Basi sawa.
Hamna shida. Basi sisi ngoja tuende nyumbani bana, tulikuwa tumepita tuwasalimie, tutazidi.
Basi sawa. Karibuni eh.
wenyewe Maya.
Huyu naye atulii kwake. Kila siku kiguru na njia kwangu. Mpaka anataka mume wake anile nyama ndo alizike huyu. Na leo namkomesha, simuitikii ng'oo, subiri.
Wenyewe, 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 wenyewe. Maya, Maya. Kwani si nimemwona mimi jamani? Au nimemfananisha?
Meseji yako imeniogopesha unajua, eh? Maana umeniambia unaumwa sana afu ni tofauti na jinsi nilivyokukuta.
Kwani ni vibaya nikimtania mtu ninayempenda?
Ujue leo na masiara sana afu nishaga kuambia chaga hayo masiara kwa sababu sio vizuri. Sipendezwi na masiara yako.
Sifanyi masiara ati.
Hivi nikuulize, ujue na nafikiri sio mara ya kwanza unaniambia hicho kitu. Hivi unamaanisha unachoniambia?
Yeah.
Unasikia lei? Maisha hayapo hivyo unavyofikiria. Kila mtu ana moyo wake. Unaweza ukanipenda afu nikawa sikupendi, na nikikwambia nakupenda kwa kukuongopea, ukija kujua utaumia mara mbili. Umenipata eh? Nafikiri ni vizuri ukafanya maamuzi kabla ya...
Nishafanya maamuzi.
Okay, mi naenda nyumbani basi, tutazidi.
Kenny! Kenny!
Ulimfanya nini kakaangu?
Nisikize kwa umakini, sawa? Yaani leo hii ndio mwisho wa maisha yako. Naona unanifuatilia sana. Sasa leo subiri nikuonyeshe mimi ni nani.